Nataka niseme kitu ambacho kikutie moyo mtumishi wa Mungu kama mimi unayenisikiliza, na ni vizuri pia ukajua aina ya vita tulionayo kwenye ulimwengu wa roho. Shetani asingependa kitu cha kimungu kitokee mahali popote, kwa sababu ana ugomvi na mwanadamu aliyethaminiwa na Mungu akaumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu anapoamua kuwa connected na Mungu, kuna vitu ambavyo waga ni tishio sana kwa adui, vinaharibu ufalme wake. Sasa nataka niseme ushuhuda huu. Nilienda mahali fulani kufanya huduma, sitapasema ni wapi, lakini nimeenda mwezi wa 3 mahali kufanya huduma. Nilipofika pale waliniuliza maswali wale wenyeji wangu, wako very smart. Waliniuliza, mhubiri unakunywaga maji madhabahuni? Nikamwambia mimi waga sinywi maji. Wakasema sawa. Nashukuru Mungu kwa swali lile, kwa sababu limekuja kunisaidia. Siku ya kwanza tukafanya huduma ikawa nzuri. Siku ya pili nikawa na taabu sana ya kusimama madhabahuni. Yani niliamka ile siku moyo wangu hauna utulivu kabisa, nasikia hali ya kukosa chochote. Yani wahubiri mnanielewa, yani kuna majira unaona kama huwezi kabisa kuhubiri chochote, yani unaona kama mbona hiki hakiwezekani, mbona hiki hakiwezekani, mbona, yani ile vita ya upinzani wa kimadhabahu. Sasa siku hiyo nilipata shida sana, nilipata shida sana mpaka tunaenda kanisani nikawa nina taabu kweli ndani ya moyo wangu, kwa sababu nilikuwa ni mgeni, siwezi kusema kile ambacho nakipitia moyoni. Nikawa ninaendelea kuamini kwamba katika yote bado Mungu anaweza, ninaamini bado Bwana atafanya. Na nilikuwa nimejua ni upinzani, ila ni namna gani adui ananipinga nilikuwa sijaelewa. Nilipofika madhabahuni, wale watu niliohudumu kwao na watu wengine wanaojua jambo hili wananielewa ninachokisema. Nilipofika madhabahuni nilipata kikohozi, yani nikaa kama nimemwagiwa vumbi, nikaanza kukohoa kwenye maiki na kohoa nikisema Bwana Yesu asifiwe, na kohoa kile kikohozi yani kile kikavu ambacho yani kinawashawasha, yani hakuna namna unaweza shindwa kukohoa, yani lazima ukohoe. Sasa kumbe mule ndani wakatokea wadada wawili warembo wazuri pale ndani. Namshukuru Mungu kwamba walikuwa na protocol. Kwa hiyo mpaka ukamfikie muhusika lazima uwe umetoka mahali unaenda mahali hivyo. Wale wadada wakaenda kwa shemasi wakamwambia, mpelekeni mhubiri maji ya kunywa. Basi yule shemasi hawezi kuleta maji ya kunywa, akatoka yeye akaenda kwa mzee wa kanisa, eti tumpe mhubiri maji. Mzee wa kanisa akasema acha tumuulize mama mchungaji ambaye ni mchungaji msaidizi wa hilo kanisa. Walivyomfuata yule mama, yule mama akasema mhubiri amesema hanywagi maji akiwa anahubiri. Basi ule mzunguko, naona shemasi yule akasikia msukumo kwamba hebu niwafuatilie hawa watu, kwani ni akina nani mpaka wananituma mimi nipeleke maji kwa mhubiri? Anashtuka na akagundua kabisa sio washirika wa mahali pale. Akatoka aanze kuwafuatilia. Wale wadada wakagundua wamegundulika, wakawa wanatoka. Yule dada akaanza kuwafuatilia. Kanisani nje pale kulikuwa mlinzi. Yule dada alivyokuwa anawafuata wale watu, yani akitaka kuwafikia aongee hawezi. Basi wale watu wakawa wanatembea kama wanapepea hivi, ghafla wakafutika, hawakuonekana tena. Ilikuwa ni siku ya pili, ilikuwa ni kongamano la uamsho la siku 5. Basi wakaondoka. Mimi ile shida nikahubiri siku ile, watu wakafurahia, wakasema ilikuwa nzuri sana, lakini mimi nilikuwa nina shida. Nikarudi kamuuliza Mungu, kitu gani kimetokea hapo? Sijajua kama kuna watu wameniletea maji. Hizi ni shuhuda nilipata baada ya pale.
Nikasema Mungu, kitu gani kimetokea? Kwa sababu mimi ninachoamini, ukiwa umembeba Yesu ndani, ukiwa mtumishi wa Mungu, sio wewe unayefanya jambo lolote, ni Mungu anayefanya. Wewe unatembea na oda ya mbinguni. Kwa hiyo mdhamini anayeweza kutoa taarifa zako muhimu na maelekezo ni Yesu mwenyewe ndani yako. Kwa hiyo nikaenda nikamuuliza. Alafu nikasema kabisa kwa uchungu, nikamwambia Mungu, leo ni siku ya pili. Kama hautanitokea leo uniambie, sijisikii kuendelea. Ni kitu gani ambacho kimetokea? Hii hali nilionayo mbona sio hali ya kawaida? Basi usiku nikaa nimekaa kitandani, nilikuwa nimelala, baadaye nikaamka nikakaa. Nilikuwa nimekaa pale, mlango wa kitasa umefungwa kabisa, kitasa kizuri imara kabisa. Kwa nje ya kitasa usiku kama saa 7 saa 8 nikaona mtu anazungusha ule mlango wa kitasa, lakini ndani nimeweka roki ya funguo. Nikasema kama ni mwenyeji ana shida na mimi, basi lazima atanipigia simu. Nilivyoona yule mtu anazungusha kitasa, nikasema cha maana tu mimi nishaweka roki, hakuna kitu kitatokea hapa, hawezi kuingia kwa sababu ile nyumba ni imara, yani mlango ni imara na kitasa ni imara kabisa, yani hakuna wasiwasi. Nikiwa nimekaa pale, nikashangaa ule mlango unafunguliwa. Yule mtu hajanigongea, hajaniambia fungua, na nimeroki, mlango ukafunguliwa. Ule mlango ulivyofunguliwa uliingia moshi mule ndani. Jamani, huyu Mungu yupo ni halisi jamani, na shetani yupo pia ni halisi. Usijaribu kusema ka shetani kadogo kadogo, kama hujabeba Yesu mzima mzima utakufa. Sasa ile vumbi ilivyokuwa inaingia mule ndani, nikawa naanza kusikia kulewa, yani ile naishiwa nguvu kama napuliziwa hivi sumu. Nikasema hii kitu gani? Nikaa ninasema kwa nini kinataka, ni kitu gani? Yani mimi ni mdadisi sana kutokana na nilivyokuwa mwenyewe, yani nilivyopitia mapito yale ya tangu utoto. Mungu alikuwa rafiki yangu wa karibu sana. Vitu vingi nilikuwa naelekezwa na yeye. Kwa hiyo ninajua kusikiliza Mungu ananiambia nini, na namganda kabisa. Watu tumemchukulia Mungu kama ni lidude fulani hivi likatili afu sijui likoje linatisha. Hapana. Mungu ni rafiki yetu zaidi ya wazazi na wapendwa wetu wa karibu tulionao. Nikamwambia lazima uniambie leo hii ni kitu gani inatokea. Kwa nini hii kitu inatokea? Ni nani anafanya hivi? Ule moshi ukawa ndo unazidi kusambaa, yani unavyoingia unasambaa. Unakaa kule chumbani kunaanza kuagiza. Mungu atukuzwe sana. Nikakemea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu sana. Lina mamlaka sana. Hata kama huwezi kutamka kwa kinywa, tamka ndani. Ni halisi na linafanya kitu, lina operate sana kwenye ulimwengu wa roho. Ile nguvu ikaanza kuachia na kuondoka. Ilivyoondoka ile nguvu, nikaa nimegundua kuna kitu hakiko sawa. Nikafanya huduma kwa ushindi tu. Ni kesho yake siku ya tatu nikamwambia Mungu, yani kama kuna siku unatakiwa unitumie ni leo, vinginevyo usipokuja mimi siendelei. Roho Mtakatifu akanitia moyo kutoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 43 kama sura 45. Nikasoma pale, Roho Mtakatifu akasema na mimi vitu vingi sana. Akaniambia uwe hodari, niko pamoja na wewe. Hivyo nikaenda nikafanya ile semina, Roho Mtakatifu akawa mwingi sana, Mungu akatuhudumia sana mpaka siku ya mwisho nikamaliza huduma ikawa nzuri kabisa. Basi baada ya pale nilikuwa naelekea Igawa. Nikaondoka nikaenda zangu Igawa. Nilipofika pale mimi ni mgeni kabisa, ile eneo nalo sijawahi enda. Ni watu walikuwa wameniona hivyo mtandaoni, wakawa wananitaka niende nikahubiri. Kwa mkutano wa siku 7, semina na mkutano wa nje. Mama mchungaji wa lile kanisa ni muombaji pia. Nikashangaa anakuja kumwambia yule mwenyeji wangu ambaye naishi kwake. Anamwambia, mama, huyu mhubiri kuna wadada wawili nimewaona wamemfuata.
Yule mama sasa wenyewe hawajui aliyowahi kunikuta kule, na ndo huduma ya pili ninaenda hiyo baada ya kutoka pale. Alivyoniambia nikakumbuka, okay. Kwa hiyo wale wadada wawili, maana tayari nilikuwa nimeshapewa shuhuda zao. Nikasema kuna watu lazima kwa vyovyote wamepewa mimi wanifuatilie hatua kwa hatua. Basi nikagundua kuna kitu hicho, tukaendelea kumwomba Mungu. Mungu ameniponya tu katika mazingira magumu, siwezi kuyasema yote. Ninamshukuru Mungu. Kwenye ile nyumba, mme wangu mimi alikuwa kazini huko Mbeya, lakini Mungu akamuonesha kile kitu kilichokuwa kinaendelea na ile aina ya vita ambayo nilikuwa nimetegewa pale ndani. Kwa hiyo mme wangu siku hiyo na yeye akanipigia simu, akasema kuna kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Nikasema safi. Unajua, unapopokea taarifa usitishike, ni ushindi. Yani ni ushindi mkubwa sana unapopokea taarifa kwamba adui anafanya nini. Unatakiwa kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu mimi ni hodari. Unajua, ukishajua shetani anakufuatilia, ujue wewe ni msumbufu kwenye ulimwengu wa roho, unamtesa, kuna namna unamsumbua. Kwa hiyo nikagundua tu natakiwa tu kuwa mwangalifu, kwa maana ya kwamba nisije nikamnyima Mungu maingilio ya kufanya kazi pamoja na mimi kwa namna yoyote. Basi ikawa imepita ile. Sasa nikapigiwa simu nirudi tena kule kule kwenye lile kanisa. Nirudi kule, kulikuwa kongamano jingine. Nimeenda kule. Nilivofika siku mule ndani walikuwa na wasichana wawili wa kazi. Asubuhi nilienda na mme wangu tena. Nimemwagiza yule binti, nikamwambia binti, nina shida na glycerin. Yule binti akaniambia usipate shida, binti mmoja mpole, mstaarabu, mzuri, ana heshima jamani. Shetani hujigeuza kama malaika wa nuru. Binti mzuri, ana miaka 18 kama sio 21, sikumbuki vizuri. Yule binti akaniambia usipate shida ya kununua glycerin, ninayo glycerin humu ndani. Akaniletea glycerin ile ya aloe vera ya rangi ya kijani. Nikamwambia hapana, mimi hii situmii. Usipate shida, ninayo nyingine. Nikaanza kupata kitu moyoni kwamba huyu binti ni mtu wa kawaida kweli, mbona kuna namna ninamwangalia, yani nikimkazia macho simuelewi elewi. Akanipatia kweli ile glycerin. Nilivyoingia kule chumbani nikamwambia mume wangu, hii glycerin naogopa kuichanganya kwenye mafuta, sijisikii amani moyoni. Mume wangu alijibu neno moja tu akaniambia ni vita. Sijui sasa aliwaza nini, aliona vita, mimi sijui. Kwa hiyo nikasema tu ninaitakasa kwa damu ya Yesu. Nikachukua nikachanganya na mafuta nikapaka. Tukaenda kwenye ile semina. Nikiwa ninafundisha ninamtafakari yule binti, hivi yule binti ni mtu wa kawaida? Basi nilipofika mimi sasa pale akawa na hali fulani hivi, akawa akishika vitu anavishika kama mlemavu. Yule mama mwenye nyumba akaniambia huyu binti yangu ni kama ana shida, namuona kama tangu mmefika, yani kuna namna amezidi, kama amechanganyikiwa, japo anakuwaga kwenye hali hiyo, naomba tumuombee. Sasa nimemaliza semina vizuri, tumerudi pale nyumbani, nikasema nimuombee yule binti. Nikaanza kumuhoji maswali kwanza. Sasa kuongea naye namuona anabadilika. Nilivyomuuliza umeokoka? Kakanijibu ndio, kastaarabu, kanaongea taratibu. Katoto kazuri sana jamani, shetani mbaya sana. Baadaye yule binti tulivyoanza kuomba, nikajisikia kumshika hivi kumkumbatia, akapiga yowe. Alivyopiga zile kelele, Roho Mtakatifu akanifunulia, nikamuona kavaa pete kwenye ulimwengu wa roho. Kwanza nikaa namuona yule binti amesimama, tuko hapa tunamuombea, nikamuona binti mwingine mlangoni kavaa vile vile kama yeye, yani yuko vile, alafu huyu huku kavaa pete, yule kama anamsubiri, kuna vitu anamuelekeza, yani hivyo. Nikasema mbona hawa wako watu wawili? Tunavyoendelea kuomba kuomba, nikagundua kuna kamba ameunganishwa, ana kundi kubwa la watu, nawaona kabisa hivi katika ulimwengu wa roho hivyo, ila tunaendelea kumwombea.
Tukastopisha maombi. Nikamwambia jamani, huyu msichana cha kwanza kavaa pete, alafu hapa wako wawili. Kuna mmoja huyo hapo kasimama, mimi namuona kabisa aliyesimama wa pembeni na mwingine kakaa. Nikasema hivi, kitu cha kufanya hapa, huyu binti tunamuamuru kwa jina la Yesu. Kuna ukweli anaujua, kuna maagano anayo. Yule binti akaanza kutiririka. Nina video zake kwenye simu yangu ile nyingine. Kaanza kutiririka yule binti. Akasema mimi ni ajenti wa kuzimu. Jamani, haya mambo mimi nilikuwa nasikia wenzangu wanashuhudia, nilikuwa nawasikia wakina Katekela wanaelezea mambo, nikawa naona kama ni vitu ambavyo havipo. Jamani, hivi vitu ni halisi kabisa. Nilikuwa namsikia na huyu baba mmoja aliokoka kwenye mkutano wa Magembe, nadhani wanamuita Sheikh Sharifu huko zamani, alivyokuwa anavieleza. Yani mimi waga sipendi kusikiliza mambo ya uchawi uchawi, sipendagi kuamini amini hayo mambo sana. Lakini baada ya kumsikiliza yule binti ndo nikaanza kuwatafuta hao watu kuwasikiliza, nikakuta kila alichonieleza ni kweli. Yule binti akasema sisi tumetumwa. Akaniambia ile siku si ndo tulioleta maji kule kanisani. Na huyo mwenzangu ambaye unamuona hapa akasema sio mimi huyo, ni bibi yangu. Akasema ni bibi kabisa. Nikasema aise. Akasema hata kule ulikoenda tayari sisi tunakufuatilia, hata Sumbawanga, yani popote unapopita tulishasambaza taarifa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaharibu sana kazi ya kule kuzimu. Nikasema ninaharibu kwa namna ipi? Akasema una neno ambalo ukisema watu wanaliamini mapema, yani una kibali cha Mungu. Anayeongea yani mpaka jasho jembamba likanitoka kwanza. Yule binti anatiririka mambo mengi. Basi nikaa ninamuuliza vitu kadhaa, akasema humu ndani kuna nyoka. Mimi nilishafuga nyoka humu ndani. Kumbuka hiyo nyumba ni ya mchungaji, ndo mchungaji wa kanisa na hajui. Yule binti akasema sisi huwa tunapima nguvu. Kwa hiyo alivyokuja huyu dada tulipima nguvu yake. Mnaipimaje nguvu? Akasema kama ambavyo kuokoka imani ni kusikia, hata sisi hufanya kazi kwa mazungumzo. Kwa hiyo nikija tu nikiongea na wewe hivi, yani yale maneno ya mwanzo ninaelewa wewe ni nani. Akasema lakini wewe ulivyofika tu nikasema huyu mtu sio wa kawaida. Kwa hiyo ndo hivyo tulikuwa tumekufuata. Kuna maombi fulani hiyo siku ninayokuambia nilimwambia Mungu, yani usiponisemesha leo humu ndani, kesho nisiendelee na huduma. Akasema ile siku ulikuwa unaongea, sikuwa naongea kwa sauti. Yani ilikuwa ni usiku wa saa 8, nilikuwa nimekaa tu hivi kitandani nasema Mungu, tafadhali usiponisemesha juu ya hiki kitu. Akasema nilikuwa nakusikiliza, ulisema hivi na hivi. Akasema makubwa. Ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa pale pale. Kwa hiyo nimekutana na huyo binti akatueleza vitu vingi, na nataka niwaambie hasa wachungaji ambao mnalea washirika. Yule binti alituambia mambo mengi sana, na akasema, akatoa mfano wa mtu mmoja mle kanisani, akasema mnamuona yule, yule ni wa upande wetu. Mimi siwezi kuelezea vitu vingi, lakini ninawaambia kwamba uchawi upo. Yaani unavyoongelea uchawi, Biblia inavyosema vita vyetu si vya damu na nyama, vina nguvu katika ulimwengu wa roho. Anavyosema kuna wakuu wa giza, kuna majeshi ya pepo wabaya. Jamani, wapo. Yule binti alisema mimi ni kiongozi na nimefanya hii kazi kwa muda mrefu sana. Nikamuuliza swali, nikamwambia ni kitu gani ambacho unakijutia kwenye maisha yako wewe mpaka sasa hivi ambacho ukikaa yani unajutia? Anasema nimeua watu wengi sana. Akasema misheni ambayo nimepewa ni kwa ajili ya wachungaji na wale watumishi ambao wanamtumikia Mungu kama huyu mama. Akasema wapo watumishi ambao wanalisema, akasema hata mimi mwenyewe hapa nimejaa neno, na kwa ajili ya neno ambalo ninalisema nimekuwa nikiwavuta watu wengi, nimewaconnect watu wengi, sasa hivi tunafanya nao kazi kule.
Unawaconnect kwa namna gani? Akasema ninawaconnect kwa kuwashawishi kupitia neno la Mungu, lakini kuna namna tunafanya kazi na watu, nikiwaconnect nikifanikiwa kuteka fikra zao, waga kuna namna usiku tunaenda tunawachukua. Yule binti akatueleza sasa vile ambavyo wanafanya kwa wachungaji. Akasema hivi, nafikiri wachungaji mtanielewa, na mimi mwenyewe ninasimama madhabahuni niliconfirm kabisa hiki kitu. Akasema miongoni mwa mbinu kubwa wanayotumia, ukifika mchungaji madhabahuni umeandaa jumbe. Kwanza akasema wanaanzia kwenye jumbe. Akasema sasa hivi kuna simu. Akasema mchungaji anaweza akakaa, anasema aanze kuomba au aandae jumbe. Wanasimama pale, anachukua simu, anaanza kuangalia vitu kwenye simu. Akianza kuangalia, akipiti kitu kimoja, akasema hata kama ni cha Mungu, lakini tunakuwa tumemtoa kwenye lile lengo ambalo ule wakati Mungu angesema naye kwa ajili ya kanisa. Akasema tunaweka hivyo vitu kwenye simu au tunamkeep busy kwa kumpa mawazo fulani, ama mtu anampigia simu ama anatuma message. Akishaanza tu kuiangalia message, hata iona message peke yake, ataona na kitu kingine na kitu kingine. Anasema huyu mtu akishindikana kutumia zile mbinu asipate neno, anasema madhabahuni. Akasema tunaenda, yani tunamfanya awe na porojo. Anafika madhabahuni, anaanza kwanza watu hawamuelewi na yeye haelewi cha kusema, kwa anaanza kuwachekesha watu, yeye akiwa anafikiria anawakusanya awalete pamoja ili ahubiri. Alafu na wale watu tunawaingia, angalieni muda anawachelewesha. Kwa hiyo anasema ule muda ambao anashtuka yeye kwanza kwamba aanze kuhubiri, akiangalia saa muda umesha enda. Akasema na neno la Mungu ni kweli na linafanyika. Washirika wote ambao wanalisikiliza neno la Mungu kwa uhalisia, anasema waga lile neno linafanya kitu kwenye maisha yao. Anasema kwa hiyo tukishakaa na mchungaji, alieleza vitu vingi, familia, mafarakano, kutokuelewana kwa mchungaji na wazee wa kanisa, magomvi, yani vile vitu vyenye vinaweza vikamkipu mchungaji bize bila kuconcentrate kwenye kile kitu ambacho alitakiwa kukifanya. Nikasema kweli unaweza ukafika madhabahuni ukashangaa unaongea kitu kingine ambacho kiko nje kabisa na kile ambacho Mungu alikuwa amekupa useme. Ukitaka kurudi unaongea tu kile, unajikuta muda umefanya nini? Umeisha. Anasema wenyewe wanafanya kazi kwa kuzingatia muda. Anasema kwanza kule kwao hakuna ruhusa. Ukipewa kazi ni kazi maalum unatakiwa kuifanya. Akatushuhudia vitu vingi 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 mno. Akasema tunavotembea wanaona, yani kwenye ulimwengu wa roho vitu ni viko wazi. Kwa hiyo akaongea sasa kuhusu mchungaji wao. Yule baba amejenga nyumba kubwa na chumba maalum cha maombi. Akasema anamwita yeye babu kwa sababu yule baba ni mtu mzima. Anasema babu, unaikumbuka ile siku moja ulikuwa chumbani kwako huko unakoomba, mimi nikaja nikasimama? He? Yule baba akasema ndio. Akasema jamani, huyu binti nilikuwa kwenye maombi, ghafla nashtuka namkuta amesimama mule ndani. Akasema akashtuka yule binti, afu akatoka tu akaondoka. Akasema sio mara moja, tumekuwa tukikufuatilia. Ukianza tu kuomba, akasema labda ukianzaga kuongea ile lugha nyingine ndo mimi nikitumwa nije niisikilize, waga nashindwa kuelewa unaongea nini. Kwa hiyo jamani, chocheeni karama ya Roho Mtakatifu kunena kwa lugha. Mbali na kwamba unajijenga wewe, lakini shetani pia asikii. Hiyo ni kodi ambayo yule mdada alitupa. Ila ukiwa unaomba tu hivi anasikiliza, kama anaweza akafanya kitu ambacho kikukeep busy, anajitahidi anafanya ili usifanikiwe. Lakini akasema kitu kingine, akasema ni vizuri wachungaji wawe waangalifu sana. Makanisa mengi ya kiroho Hakuna mahali hatujaweka mtu wetu. Akasema wapo kabisa. Akasema tena ni wale ambao ndo akianza kunena kwa lugha. Aya, nilishangaa sana. Akasema ananena ndio wale watu waombaji wazuri na nini. Akasema mara nyingi wale watu sio kwamba wanakuwa wabaya, ila vile hawezi kusikiliza neno, hawezi kusoma neno, kwa hiyo wanamgeuza yeye. Anakuwa anafikiri bado ana Roho Mtakatifu, kumbe kabaki na lugha. Wanamgeuza yeye, wanakuwa wanamtumia upande wao wa pili.